Unagonga. Wewe yani
Ah, pole pole afisa, ni wewe ndio umenigonga wa kwanza.
unajaribu kusema serikali haina macho, si ndio?
Hapo ni ukweli, mnakuwaga tu na mkono refu.
Ni serikali haina macho. Sasa unataka kujua kama tuko kijana, unataka tukimbizane, si ndio?
Ah, pole afisa, pole.
Kuja twende.
Sasa afande, kusema tu kweli makosa yangu iko wapi hapo?
Serikali itashinda ikifanya kazi yake.
Hiyo ni
And let me tell you one thing.
Angalia nyanya na kama.
Anything yenye unafanya ama kusema kwa Said, I'll use against you in the court of law.
Unamaanisha?
Ah, sasa hiyo imetokea wapi sasa?
Twende, kanyaga kubwa kubwa pikipiki.
Ai, hakuna makosa ingine wewe unaweza shikia mtu.
Kama si hongo, I'm sure huyo kijana amekataa kupewa.
Kama si huyu ni hongo amekata kupewa.
Obvious.
Huyu afisa anakuanga ameniudhi. Hakuna makosa ingine wewe unaweza shikia mtu. Kama si nakwambia si huyu afande mimi unibo.
Ah, mi kwanza hata mi naona kwa amenifika hapa.
He, heri wewe huwa kuara akikuja hapa kaa mimi.
Mimi hata niko lucky juu mi mzae wangu jo. Mzae wangu ni vile umpeanga kalika kakitu
Mzae, unasema mzae, afadhali wewe uko na mzee. Sasa sisi wajana tutafanya?
Usijali. Usijali huyo. Huyo atadiliwa na yeye kivyake.
Aki huyo afande na kuanga sijui aje.
Mimi hata amenibo.
Anapenda kuharasi mtu bila hata makosa.
Mi hata amenibo.
Kiongozi wa mashtaka uko tayari?
Niko tayari. Haya. Habari kwanza. Mimi Mateja na hapa ya kwamba chochote ambacho nitasema mbele ya koti ni kweli na ni kweli mtupu.
Mimi Mateja naapa ya kwamba chochote ambacho nitasema mbele ya hii koti ni kweli na ni kweli mtupu.
Haya, asante. Ndio.
Bwana Fleezo, unashtakiwa mnamo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu kuwa ulikuwa unaendesha baiskeli iliyokuwa haina taa, iliyosababisha kumgonga na kumjeruhi afisa wa polisi aliye hapa mbele ya kotini.
Yes, Your Honor.
What? Ati? God forbid.
Kimya kotini. Unakiri au unakataa?
Ai. Niligonga.
Nadhani una masikio mazuri. Unakiri au unakataa?
Ndio nakiri.
Kwa kosa hilo unahukumiwa kifungo cha mwezi moja, kazi ngumu na viboko viwili kila wiki au faini ya shilingi 2,000 pesa taslimu.
Ay, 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 ay. Naomba kuuliza swali. Unajua ni kama kuna mahali sijaelewa hapo. Ati umesema napigwa na nafanywa nini? Hebu rudia.
Narudia. Kwa kosa hilo unahukumiwa kifungo cha mwezi moja, kazi ngumu na viboko viwili kila wiki au faini ya shilingi 2,000 pesa taslimu. Umeelewa? Umeelewa?
Lakini kuna chakula ukikaa ndani. Tutakuwa tunakula.
Fuata ambavyo nimesema.
Ay, swali bana, unajua lazima uchague mahali unataka kwenda, si ati oh. Ama nilipe 2,000 na huyo mtu huu afisa anipatie baisikeli yangu.
Naam.
Unajua ilikuwa baisikeli mpya, Nilam, kitu ngumu.
Naam, baiskeli.
Ama si ndio? Ilikuwa mpya.
Aya, aya. Afisa, hakikisha umempa baiskeli lake.
Hiyo baiskeli arudishe.
Lazima urudishe hiyo baiskeli.
Sana aje.
Mpatie.
Kama hiyo baiskeli ndio ilifanya ushike huyu kijana, arudishe huyu kijana baiskeli wewe.
Hiyo baiskeli lazima urudishe kijana. Wewe.
Rudishe hiyo baiskeli wewe. Rudishe baiskeli wewe.
Wewe wananiua ya ukweli.
Rudishe